Mimi nimekaa hapa nasikia mara Marekani anasema oh, sipeleki simpi nani msaada Israeli sijui nini.
Umekaa wapi mwalimu? Ngoja kwanza, umekaa wapi? Ukraine au umekaa wapi? Huko umekaa Marekani?
Ah, ah,
Na umesema umekaa hapa wapi sasa ulipokaa mwalimu?
mimi niko Chadi naangalia uchaguzi namna unavyoendelea hapa.
Huko Chadi nasikia yule mtoto wa Idriss Déby ndio huenda akapata nafasi, lakini jambo la msingi kwa sababu ameheshimu. Kumbuka alikuwa anaingia madarakani jeshi lilivyochukua nchi baada ya kifo cha Idriss Déby mwenyewe, mzee ambaye alikufa huko anapambana.
Ndio. Mm.
Unajua Mwakilembe yule, wale viongozi halisi Idriss Déby alikufa huku yuko vitani.
Mhm.
Unajua yule ndo mtu ambaye tunasema kwamba sasa yule ndo mzalendo wa kweli. Watu wengine huko wanakufa na BP, yeye alikufa mtu anakufa na pressure, amekula masukari yake huko, kitambi limevimba, ameiba hela za watu, amefilisi wananchi, kodi kala, anafia yule alifia yuko vitani anapambana na wauni. Kwa hiyo mwalimu, nikizungumza sana, baada ya kifo cha Idriss Déby ndio tukaona sasa mtu akachukua nafasi hiyo na uchaguzi mkuu unafanyika hapo Chadi, na mpaka sasa kwamba huenda huyo mtoto basi yeye akashinda nafasi hiyo, sababu ndio kidogo anaungwa mkono. Lakini yuko mpinzani mmoja pia mkubwa sana ambaye pia yuko ndani ya serikali hiyo hiyo ya Chadi, ambaye naye pia ndio anamletea shida.
Ah, aha.
Lakini tumtakie kila la heri kijana huyu wa Idriss Déby, basi aendelee kufanya kazi kama wenzake, kama wakina Assimi Goita ama wenzake wakina Abdurahman Tchiani na wengine wakina Ibrahim Traore na wengine wengi ambao vijana wadogo lakini wana maono mapya, maono ya kina Thomas Noel Sankara. So unakuja huku kusini mwa jangwa la Sahara, mambo hayaeleweki Mwakilembe. Hivi nchi ikoje? Mwalimu
Eh.
upo
Kwa hiyo unaniambia wengine wanakufa na pressure na BP, lakini huyu yeye alikufa vitani.
sasa, usipende na kujitakia. Wewe unafilisi watu, unakula kodi za watu, ueleweki, unajiandikia safari za nje ambazo hazieleweki, kumbe uko Bagamoyo. Mwisho wa siku unakula mavitu ambayo hayaeleweki, unakufa na kitambi kikubwa, presha kubwa, sukari ipo, mapafu hafanyi kazi, si unakufa na laana za watu. Lakini yule Idriss Déby alifia vitani Mwakilembe, alikufa vitani.
Ah, haya
Tangu lini mwenye kitambi akaenda vitani?
haya bwana. Sasa
Kwani tulikuwa tunazungumzia nini?
na huko bwana Marekani amesema kuwa haisaidii tena Israeli. Hii kuto kuisaidia Israeli anamaanisha nini?
Marekani yuko pande zote mbili, anang'ata alafu anapuliza, yaani anang'ata alafu anapuliza.
Mhm. Eh.
Ndio jinsi alivyo ile Marekani, kwa sababu balance story ili dunia msije, maana mshamtuhumu sana Marekani, tulikutegemea sana ulete amani duniani. Alete amani Marekani, yeye ni Mungu.
Mhm.
Amani ya kwanza hawezi, yaani eti oh, Marekani ulikuwa ni kiranja mkubwa, tunakutegemea, umegeuka sasa hivi wewe ni ndume na kuwili. Akuletea amani Marekani, wewe ni nani? Yaani wewe uko nyumbani kwako uko Marekani akuletea amani ili iweje?
Mhm.
Kwake Marekani kwenyewe hakuna amani. Lakini kwa hiyo mwalimu neno la Mungu amesema kwamba Marekani ya kwamba yeye kama yeye ni Biden mwenyewe amezuia misaada isiende nchini Ukraine. Hasa huko aliidhinisha misaada, aliidhinisha bilioni 26 kwenda nchini Israeli.
Mhm.
Sasa hivi anazuia tena, anazuia yeye kama nani? Yeye ni bunge.
Mhm.
Bunge la Marekani lenye ushauri, ndio lenye nguvu, ndio lenye uwezo, ndio lenye uwezo wa kuzuia misaada isiende nchini Israeli na sio Biden. Hiyo kauli kama ulisikia Marekani amesema kama anazuia misaada, si amezuia silaha isiingie nchini Israeli. Unajua hiyo ni kauli ya kisiasa ambayo amezungumza Biden. Bunge lishaidhinisha, Senate ishaidhinisha, bunge la lishaidhinisha kwamba hizi pesa ziende Israeli, apewe 1 2 3.
Mm.
Wewe unazuia wewe kama nani? Ni basi tu Marekani anataka kujifurahisha, kuwadaadaa ulimwengu, kuwadanganya watu waone kama Marekani hivi na hivi. Hakuna, wala sasa hivi ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo Biden anaongea hili, anaongea lile, na Mwakilembe usiwaamini sana, usiziamini kauli za Marekani, nishawaambia watu.
Mm.
Akizungumza usimwamini hivyo hata siku moja.
Mm.
Akisema afanye anafanya, akisema anafanya hafanyi, ndio kinyume chake Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo tumeona hivi kwamba amechukizwa. Kwa nini Israeli ameamua kuvamia mji wa Rafah, mji ambao na watu wengi karibia milioni 2 huko, ambao wengi ni wakimbizi wa ndani. Wakati mmoja wa kimataifa umesema asivamie ili kuepusha vifo vya watu, kuepusha mateso ya watu. Kwa hiyo amesema na sisi tunazuia.
Mm.
Tunazuia misaada isiende huko. Lakini utajiuliza Mwakilembe, tangu lini Marekani akazuia misaada isiende isiende kwa Israeli. Tangu lini? Ni mwaka gani? Tangu lini kama sio vitu kama sio vichekesho? Kwa hizi ni story tu ambazo hazina maana, mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Lakini ndio hivyo kama ulivyosikia, Marekani amezuia misaada hiyo kwa muda mfupi isiende nchini Israeli, wakati huo bunge limeruhusu. Sasa unajiuliza aliyezuia ni bunge la Marekani au ni Biden? Maana hiyo ni kauli sio kama amezuia, ameficha kwa muda.
Mm. Mhm.
Kwa sababu Marekani anataka Israeli avamie Rafah. Huku ulimwenguni Marekani hataki Myahudi avamie Rafah, lakini ndani ya Marekani wanataka Mwisraeli avamie Rafah, wanataka Mwisraeli aendelee na vita.
Mm.
Kwa nini unafikiri Marekani ana huruma na watu wa Gaza?
Hapana.
Ana huruma na watu wa Gaza tangu lini? Hiyo huruma imetoka wapi?
Aha.
Kama ni kumzuia, angemzuia mwanzo kabisa kipindi siku ile ambayo Benjamin anatangaza kama anavamia Gaza. Siku ya kwanza ambayo Benjamin anatangaza kuvamia Gaza ndio siku ambayo Marekani anasema kama I stand with Israel.
Mm.
Huyo ni Biden, anasimama na Israeli.
Mm. Mm.
Angezuia kipindi kile, kwani alikuwa hajui kinachoenda kutokea. Kwa hiyo Mwakilembe, hizo ni kauli za wanasiasa tu, tusisikie sana. Bunge liruhusu hapo zuia, unazuia kama nani?
Mm. Mhm.
Unajua kama bunge liliruhusu, pelekeni msaada Israeli. Bilioni 26 hizi hapa, pelekeni pale Israeli.
Yeah.
Kuanzia silaha nini, ndege, pelekeni pale. Umeona? Alafu kesho na kesho kutwa eti Biden amezuia misaada isiende. Anazuia kama ni kudanganya tu watu, anazuia kama nani?
Aha.
Yeye ndo ameidhinisha misaada iende. Yeye Senate bunge limepitisha. Senate imepitisha. Yeye kaidhinisha misaada iende. Alafu yeye ambaye nimezuia, anazuia nini? Amezuia, amepumzisha. Kwa hiyo usiwaamini sana watu wa Marekani Mwakilembe na kauli zao ni vigeugeu, na wale wote wako upande wa Israeli na Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli.
Eh.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, kwa muda mrefu tulisubiri kuona kwamba Israeli atajizuia kwamba asivamie mji wa Rafah.
Mhm.
Amepiga sana nani Gaza mpaka inafika hatua inatakiwa watu na bilioni 30 kuijenga Gaza.
Eh.
Bilioni 30 tutazipata wapi Mwakilembe? Zaidi ya trilioni 70 tutazipata wapi sisi kujenga Gaza? Ameipiga 75% Gaza imepigwa vibaya mno, lakini bado Myahudi anataka aendelee kupiga.
Mm.
Hamas wamesema jamani, tumeshakubali, tumekubali basi mtaachia mateka wenu, tumekuwa na nyie basi mtaachia nini?
Mm.
Mtawaachia wa kwetu. Tunaomba basi vita visimame, lakini Myahudi amesema hapana, hatuwezi kusimamisha vita, tutaendelea kushambulia mpaka mwisho, mpaka tuwamalize Hamas. Sasa unajiuliza Hamas unamalizaje?
Mhm.
Unamaliza Hamas umekuwa ni ugali huo.
Ndo hapo sasa.
Unamalizaje Hamas? Unamalizaje Hamas wewe? Unamalizia wapi?
Eh.
Unawamaliza kwa namna gani? Unawamalizaje? Kwani wale ni miti ile? Wale si binadamu? Kwa lengo kubwa la Myahudi ni kwamba ameshasema mwanzo kabisa kwamba yeye hataki Hamas wawepo, hataki Hamas waendelee kuwa viongozi ndani ya Gaza, anataka Gaza kuwepo uongozi mwingine tofauti na Hamas.
Mhm. Eh.
Mwalimu. Kwa hiyo kama ulisikia taarifa ambazo zimetoka ni kama hizo, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, tayari Myahudi wa michongo michongo ambaye mimi nawaambia watu kabisa kwamba huyu sio Myahudi ambaye yupo kwenye Biblia, hawa ni Wayahudi wengine. Hili ni kabila la 13, sio wale ambao wanazungumza kwamba ni wana wa Yakobo. Hii ni kabila la 13 ambalo hawa ni asilimia kubwa wametoka Ulaya Mashariki na wengine wametoka Uturuki huko, wakajifanya wao ndio Wayahudi waona kukaa pale, lakini hawa sio wale wa zamani.
Mhm. Mm.
Mnaowaombea waombeeni, na mnapowaombea wanafanikiwa, kwa sababu mkiwaombea wanafanikiwa tu. Lakini tangu lini Israeli ikawaombea Afrika? Sijawahi kuona Israeli ikitenga siku ya maombi, au umeshaisikia Israeli siku moja wametenga siku ya maombi kuwaombea wa Afrika?
Mhm.
Tuna Kongo hapo inateseka miaka na miaka, Sudani na miaka na miaka.
Thubutu.
Tangu lini Myahudi alikuwa kusimama akasema sisi kama serikali ya Israeli tunaiombea Afrika? Tangu lini? Lakini nashangaa kwenye wa Afrika natenga siku kabisa naiombea Israeli kila siku, lakini jambo je, endeni kuiombea kwa sababu wacheni wafu wafanye.
Ah, kauli gani hiyo bwana? Kwa sisi tunapoiombea Israeli ni wafu tunazikana.
Sasa nyie si wafu mnaombeana.
Naomba utubu.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu Salvation Mwakilembe.
Mhm.
Israeli baada ya Hamas kusema kwamba tumeshakubali mapendekezo ya Cairo na mapendekezo ya Katari kwamba tuko tayari.
Mm.
Yaani Hamas wao wamekubali mapendekezo ya Cairo na Katari.
Mhm.
Sio, unaelewa hapo?
Mhm.
Wamekubaliana mapendekezo ya Katari na Cairo.
Mhm.
Vita visimame kwa miezi miwili.
Mm.
Alafu wafungwa wa Kipalestina waachiwe, na wao watawaachia wafungwa wa Israeli.
Mhm. Mhm.
10 kwa 400, 10 kwa 400, 10 kwa 400.
Mm.
Sawa?
Aha.
Kwamba Hamas ataachia wafungwa 10 wa Israeli, Israeli itaachia wafungwa 400 wa Kipalestina, sawa, au pungufu na hapo.
Mm. Mhm. Mhm.
Mapendekezo haya Myahudi amesema kwamba ameyakubali, hana tatizo kabisa, ameyakubali kabisa mapendekezo ya Cairo na Katari, lakini mapendekezo hayo ni dhaifu.
Mm. Tena.
Mapendekezo hayo hayajafikia vigezo vya Myahudi anavyotaka yeye.
Mhm.
Kwa Myahudi yeye ataendelea na operesheni yake ndani ya mji wa Rafah, mji ambao unakadiriwa kuwa na wakimbizi 1,500,000.
Mhm. Mm.
Na siku ya jana Israeli iliachia vipeperushi kuwataka raia wote ambao hawataki kufa wabebe mizigo yao, wabebe mablanketi yao, wabebe familia zao, waondoke ndani ya Gaza. Kwanza tujue huyu Myahudi anataka amani ama anataka more problem?
Kuelekea wapi? Mhm.
Yaani Myahudi anataka nini? Yaani Myahudi anataka nini? Na dunia ipo kimya Mwakilembe.
Yeah.
Dunia inataka tuelewe kwa nini dunia ipo kimya.
Mhm.
Maana Myahudi anazidi, yaani anaambiwa hiki anafanya hivi. Anaambiwa, nakumbuka kauli ambayo alizungumza Netanyahu.
Mhm.
Hakuna mtu anaweza akamsikiliza. Napokuja swala zima la Israeli, hakuna mtu anaweza akamsikiliza, hakuna.
Eh.
Hakuna. Lakini umesikia kauli ya Hamas?
Wao wamesemaje?
Aha, hujawasikia Mwakilembe.
Sijawasikia.
Hujawasikia ndugu yangu.
Mhm.
Hamas wamesema hivi. Wamesema hivi Hamas.
Mm.
Kwamba kwa sababu Israeli wamekataa, kwa sababu Wayahudi wamekataa, sisi kama Hamas tutapambana kuwalinda Wapalestina.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Tutapambana mwanzo mwisho kuwalinda Wapalestina.
Mhm.
Hatutasimama hata kidogo.
Mhm.
Hatutaogopa hata kidogo. Tutapambana mwanzo mwisho kuwalinda Wapalestina.
Mhm.
Ni kauli ambayo wameizungumza pia viongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Hamas dhidi ya taifa hili la michongo michongo, ambao kwa wewe Mwakilembe na ndugu zako mnaitambua ile kama taifa la Mwenyezi Mungu, na kila siku mmetenga, kwa wiki mmetenga siku mitatu basi kuiombea Israeli. Lakini Israeli mnayoiombea ni ile ya zamani, sio hii ya leo. Hii ya leo ni nyingine tofauti kabisa. Israeli, Mwakilembe uliniambia kwamba taifa la leo la Israeli linalindwa na Marekani.
Mimi sitaki niongee sana bara, maana niliambiwa ni mpinga Kristo
Taifa la Israeli ya zamani ililindwa na Mungu.
na Mungu. Yes,
Taifa la leo
linalindwa na Marekani na Umoja wa Ulaya.
Israeli leo inalindwa na
Eh?
ngoja kwanza. Israeli ya zamani ililindwa na Mungu.
Ehe, ndio,
Israeli ya leo inalindwa na Marekani, si ndio?
ndio.
Basi mimi niliwaambia watu kwamba hawa wazee wa leo ni kama wale wa zamani, isipokuwa hawa wa leo wana uchungu zaidi.
Mm.
Wao wanapata kuliko wale wa zamani, wana uchungu zaidi kuliko wale wa zamani.
Kuliko wale wa zamani.
Umeona? Kuna kola alizungumza ndugu yetu mmoja Netanyahu mwenyewe mwezi wa kwanza kama wa tatu, ya kwamba kumbukeni alichowafanyia Waamaleki.
Mm. Mhm.
Historia ya Waamaleki kuizungumza Mwakilembe, nakumbuka ni wakina nani, wametoka wapi, walifanya nini, na waliwafanyia nini.
Eh, yes. Mm.
Basi nadhani ni Kutoka, kitabu cha Kutoka 10 na ngapi?
Mm.
17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 15.
Mm.
Basi kama yuko mtu anaweza akatafuta akasoma ni nini hasa ambacho waliwafanyia Waamaleki, Waamaleki waliwafanyia Wayahudi mpaka Wayahudi wakaja kulipa kisasi miaka mingi baadaye.
Mm. Mhm.
Mwalimu,
Yeah.
nikushukuru bwana.
Ah, na mimi pia ninakushukuru.
Ndio.
Asante sana.
Asante na wewe.
Ah.